Baada ya kuwepo uvumi wa miezi kadhaa kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya Priyanka Chopra, mwigizaji huyu wa filamu za Bollywood, lakini sasa hivi akiwa amekwisha ingia Hollywood, pamoja na mwigizaji wa filamu lakini vile vile mwimbaji Nick Jonas, kwamba wana uhusiano sasa hivi iko confirmed kabisa baada ya wao wenyewe kushare habari njema ya kwamba wamechumbiana. Wote kwa pamoja waliweka picha hii ambayo inaonesha wakiwa wamemaliza tukio la kuchumbiana ambalo limefanyika kama kitamaduni hivi, utamaduni wa India. Priyanka alianza kwa kuandika "Taken with all my heart and soul." Alafu Nick Jonas naye akakomenti hapo akiandika "Wow, congrats, he is the luckiest guy in the world." Lakini vile vile Nick Jonas naye kupitia Instagram aliposti picha hiyo hiyo na kuweka caption "Future Mrs. Jonas, my heart, my love." Baada ya hapo Priyanka akaja kuweka picha takriban tano, ikiwemo ambayo inaonyesha wakiwa pamoja na wazazi wao wote wawili, na Priyanka akaandika "The only way to do this with family and God. Thank you for all your wishes and blessings." Kwa sababu hii imedhihirisha kwamba ni kitu ambacho familia zote zimekwisha ungana tayari, kwa sababu wazazi wake Nick Jonas wamesafiri kutoka Marekani kwenda India kwa ajili ya kwenda kusherekea shughuli hii ya kuvishana pete, kuchumbiana na mambo kama hayo. Sijui kwa India wanafanyaje, lakini imeonyesha hizi picha akiwa pamoja, Priyanka akiwa amevaa mtandio, halafu Nick Jonas akiwa amevaa kama kanzu hivi ya Kihindi, na katikati anaonekana katikati ya paji lake la uso akiwa amewekewa kidoti chekundu ambacho wanaume wa Kihindi huwa wanawekewa, na kuna hii picha inaonyesha wakiwa wanasali. Ni stori kubwa sana sasa hivi duniani kwa sababu imekutanisha mastaa wenye mashabiki wengi nyuma yao na imekutanisha kacha tofauti, tukio ambalo la nadra sana. Star wa Marekani ambaye ana umaarufu mkubwa anamuoa, of course wanaelekea huko, star wa India ambaye pia ana umaarufu mkubwa. Kwa hiyo tamaduni mbili tofauti kabisa zimekutana, na hii yote ni kutokana na mapenzi. Nimesoma story moja katika website ya India, ni kwamba Priyanka Chopra amechukua takriban vyumba 200 kule Mumbai kwa ajili ya wageni mbalimbali, hasa kutoka Marekani ambao wamekwenda kushuhudia tukio hili kubwa kabisa, na kwamba baada ya hii session ya utamaduni dini wanafanya sherehe sasa ambayo watu watapiga misuti, unajua zile sherehe za kawaida sasa za kusherehekea, ikisubiriwa sasa harusi ambayo bila shaka lazima itafanyika Marekani, au sio? Kwa hiyo ni furaha tele kwa wale ambao wanamfuatilia Priyanka Chopra, wanafahamu alivyo maarufu, na kwa wale ambao wanamfahamu Nick Jonas wanafahamu jinsi ambavyo alivyo maarufu. Kila laheri kwa wanandoa hawa watarajiwa. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.